Na moja kwa moja tunaenda kwenye front page na leo bana, leo tuko na moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wa hip hop, anaitwa Bando MC, au sio bwana?
Kuna nini leo? Okay. Okay. Mm.
Mwanangu kabisa huyu hapa.
Mm.
Bwana Bando MC amejikuta katika mikono ya sheria na kuwekwa ndani kwa zaidi ya masaa 20 kutokana na wimbo wake wa Segerea ambao alikuwa amemshirikisha Konta, ambao ameachia recently, si umeelewa?
Okay. Mm-mm. Okay. Okay.
Sasa sababu zilizofanya yeye kuwekwa ndani kutokana na wimbo huo ni zipi? Mimi sijui, ila Bando MC yuko hapa anatuchana kuhusiana na hicho ambacho kimemfanya yeye akawekwa ndani.
Mm. Okay.
Wakati mimi napokea simu ya kwanza juu ya huu wimbo, nilipokea simu ya Basata na ya pili nikapokea ya Central. Kwa hiyo nilivyotoka maskani nilinyoka moja kwa moja Basata kwa sababu ndo walezi wetu. Nikamchukua meneja wangu tukaenda paka pale tukasikiliza, na wao walichokitaka walidai tumeshtakiwa na huu wimbo wanataka ushuke kwa sababu maudhui yake yanapotosha jamii. Nikajiuliza vitu vingi, kwa nini napotosha jamii? Mlivyoportray haina ukweli na aje na aje na aje. Nikasema ukweli sasa ni upi ambao nyewe mnahisi kama ni ukweli katika hili? Bana wimbo atakuwa ushushwe. Basi mkubwa anasikilizwa. Kwa hiyo by the way wimbo ukashushwa na nikaenda kusikiliza simu ya pili ambayo ni Central. Kufika Central, tumeambiwa kuna kesi, kesi yetu ni nini? Mavazi tuliotumia ndani ya video sio mavazi rasmi. Sio, umeelewa? Sio inafanana na mavazi ya magereza, sio umeelewa? Ya wafungwa na maaskari. Tukamwambia no, hii ni nguo ya udongo, sio umeelewa? Ambayo ni nguo ya udongo. Inafanana na magereza. Okay, poa. Tunafanyaje sasa? Kwa sababu hamjai kutoa rai ya hichi kitu kwamba hizi nguo zinazofanana na magereza hazitakiwi kutumika. Sio umeelewa? By the way, juzi kati wanajeshi walitokea wakasema bana, nguo za jeshi mtu hatakiwi kutumika, na tuli participate katika kampeni ya kukusanya, lakini hawakuanalyze jeshi lipi, sio umeelewa? By the way, na kila mtu alikuwa anagundua akisikia jeshi kutoka mtaani lazima ajue ni JWTZ, jeshi la wananchi, sio umeelewa? Na hata mimi awareness yangu ilikuwa hiyo kwamba nguo ambazo hazitaki kutumika mtaani za JWTZ, na kwa sababu waliweka kipaumbele kuendesha kampeni katika hilo swala, sio umeelewa? Wakakusanya hizo nguo. Hatukuona magereza, sio umeelewa? Hatukuona jeshi la maji, hatukuona jeshi la nini la uokoaji, hatukuona jeshi la anga, hatukuona jeshi la polisi la kawaida, field force na kadhalika, sio umeelewa? Tuliona wanapambania hichi kitu ni jeshi la JWTZ. Kwa hiyo mwisho siku mimi nikaomba msamaha kwa hilo. Kwanza sikuwa aware na hicho kitu, na cha pili ningejua nisingeweza kufanya, sio umeelewa? Na cha tatu kuliko vyote, na nikaomba kwa baraza kama baraza liangalie upande wa pili, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana kutengeneza content ambazo zitafanya rap yetu ionekane. Juzi kati hapa Khaligraph katokea kadis rap ya Bongo. Kadisi na watu wengi wakubwa wakaona kweli wanaongea kweli, lakini tunapofanya vitu vikubwa vya kupeleka mziki to the next, our support kwa asilimia kubwa kwamba da huyu dogo bana kajitahidi katia msumari katika kipindi ambacho jamii haipati elimu, mapiano mengi, watu wanaimba mahusiano, watu wanaimba matusi, watu wanaimba nini, sio umeelewa? Tutatengeza future gani ya mbele? Lakini sisi tunavyojaribu kubuni ndo tunaingia na hizi changamoto hizi kubwa kubwa. Mimi kwa mara ya kwanza dui, huwezi amini, nimelala Central kwa mara ya kwanza kwa sababu ya huu wimbo wa Segerea.
Siku ngapi?
Nimekaa masaa 20, maana yake ni kama siku nzima, sio umeelewa? Kwa sababu ya wimbo wa Segerea. Kwa hiyo kumbe sikukamatwa na hatia ya wizi, sikukamatwa na hatia labda ya labda imevunja sheria za barabarani au nimefanyaje, lakini kwa sababu ya nini? Ya huu muziki ambao tunaupambania na sometimes hautupi chochote. Kwa hiyo inatukata sana kupambania muziki wetu kuupeleka to the top. Yeah.
Sawa. So kesi imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kesi by the way, magereza wanataka twende mahakamani, sio umeelewa? Na nafikiri leo tarehe 1 tumetoka kuripoti kwa sababu walitu next wakatuambia tarehe 1 atakuwa tulipoti. Tumefika wakatupangia tarehe 8. Kwa hiyo tunasikilizia watasema nini hiyo tarehe 8. Yeah.
Ukiachana hilo bwana, pia refresh tukataka kujua kutoka kwa Bando pamoja na timu yake, kwa sababu kama umemsikia hapo, kilichomfanya yuko ndani ni mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ya askari magereza ambayo yanafanania na mavazi sare za askari magereza, lakini pia sare za wafungwa zile ambazo zina rangi ya orange.
Mm. Mm. Okay. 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 Okay.
Sasa tukataka kufahamu kutoka kwa Bando MC pamoja na timu yake, je, mavazi hayo wao waliyapata wapi?
Mm. Okay.
Na mavazi ambayo tuko tunaona kwenye video yale pengine ni ya kweli ama ni ya kutengeneza tu, wao wameyapata wapi?
Okay. Mm. Ya kutengeneza.
Tumeshonesha by By the way, tumeshonesha na hazina details. Mfano, nguo za wafungwa lazima ziwe zimeandikwa magereza nini na nini hivi. Lakini zile hazijaandikwa, ziko plain, ni overall tu za rangi ya orange. Tukija nguo za kiaskari lazima zitakuwa na details zile kama mwenge, sio nini na nini na nini na nini hivyo. Lakini zile hazina details zozote zaidi ya kuwa na rangi ya udongo ifananayo na rangi ya magereza.
Mlivyoziwasilisha pengine zilipohitajika baada ya wao kuziona mamlaka, wamesemaje? Wamesema ndo zenyewe au kopi?
Hawajatuambia kopi wala zenyewe walichokifanya wamezishikilia basi. Si umeelewa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi hatujui hatia yetu ni ipi sasa katika haya.
Kwa mjomba, unazitaka nguo zako?
Sio zangu, ni za designer. Kwa aulizwe designer. Due due. Zile sio zangu kaka, zile za designer. Mimi nilikodi nikashutia nikamaliza karudi nazo.
Okay, kwa mantikio kama mabaki nazo nadhani mamlaka wanataka kwenda nazo mahakamani kama vithibitisho. Sasa utawezaje kusimama mahakamani ukiwa na vithibitisho?
Sasa vile sio vithibitisho kwa sababu ya kitu kimoja. Sio kila nguo ya karoti ni ya kifungwa. Si umeelewa? Basi waseme tu kwamba mtu hataki kuvaa nguo ya rangi ya karoti. Haya, sio kila nguo ya rangi ya udongo ni ya askari magereza. Ni uongo bana. Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tuko tayari kukabiliana na hilo swala kiukweli, si umeelewa? Tuko tayari kukabiliana na hilo swala. Na Watanzania pia wanaona hichi kitu. Na naamini asilimia kubwa wameumizwa na hichi kitu kwa sababu sisi ni wasanii wachanga sana. Hata tunachokipata kwenye mziki kidogo, tunachokiwekeza hicho hicho kidogo tunatamani kitusaidie tulee familia, tusomeshe mwisho wa siku. Tuna dogo zetu tunasomesha vijijini, si umeelewa? Tu move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pili hatufanyi kwa mapenzi yetu tu, tunafanya kwa mapenzi ya game na Tanzania kwa ujumla. Bi mkubwa, Rais wetu Mama Samia Suluhu ni mmoja wa wadau wakubwa sana ambao wanasupport hii tasnia ya muziki kwa kuamini ni sehemu ambayo inaleta mapato. Si umeelewa? Na ni sehemu ambayo inaitangaza nje Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Tunaona Diamond Platnumz, tunaona wakina Amo, tunaona wakina Rayvanny, si umeelewa? Tunakuwa proud wanapokuwa wanafanya vizuri. Lakini pia hatuinui vinywa vyetu kuwatetea wanapokuwa wamefungiwa au wanapokuwa wameletewa zile ambazo sio, yani kuperpetuate game. Inaumiza sana, si umeelewa? Lakini mimi naamini kwa wadau ambao tumewachagua kuwepo kwenye hii tasnia, wana uwezo mkubwa wa kupambania jambo hili na kufanya hili jambo basi hata wimbo wetu ukarudishwa, kwa sababu naamini hakuna baya tulilofanya, labda tumefanya uharamia au aje. No, si umeelewa?
Sasa baada ya hiyo issue kutokea bwana, Bando MC alipata nafasi ya kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram, japokuwa jitihada hizo ama juhudi hizo hazikuzaa matunda.
Okay. Okay. Matunda. Okay.
So pia Bando MC bwana ametumia platform hii hapa ya Refresh kuomba tena msamaha kwa mamlaka husika.
Okay.
Huyo hapa Bando.
Sawa.
Cha kwanza naomba radhi kwa sababu kwanza sikuwa aware na hichi kitu, lakini nilivyokuwa aware na kutokuwa aware haimaanishi ndio uvunje sheria, si umeelewa? Lakini mimi sikuvunja sheria kwa makusudi, si umeelewa? Kwa first of all nimeomba radhi, pia sio hapa tu nimeanza kuomba radhi kuanzia mitandao ya kijamii, na hapa pia nakuja kuomba kwa sababu ni pindi kubwa, kipindi kikubwa na ambacho kinafuatiliwa na kila mtu. Cha pili kuliko vyote, mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye naungana kabisa na jeshi la magereza kwa asilimia kubwa kabisa kutokomeza vitu haramia nini na nini na vitu vingine. Lakini ni kijana mzalendo wa hili taifa na nipo kwa ajili ya kulipambania hili taifa na hii na kupambania muhtasari wa taifa wote, si umeelewa? Sipo katika kuvunja sheria, si umeelewa? Mwisho wa siku tunaomba radhi kwa kila kilichotokea. Cha pili tunaomba msaada wao kama BASATA, kama Baraza la Sanaa Tanzania, kama magereza pia ni watu ambao ni wadau pia wa muziki wetu, wanasikiliza, wana enjoy, ni watu ambao tunawaburudisha wanapokuwa kazini na kadhalika. Kwa hiyo kwa huruma yao na upendo wao unaweza kusababisha sisi tukafanya kitu kikubwa kuliko tulichoweza kukifanya. Kwa hiyo still tuko chini yao. Yeah.
Sawa, mimi nimekandamizia maneno ya MC Bando. Umeona bwana, Due Santana, Daiso Stores, maduka nguo Sinza, Bamaga opposite na chuo cha ustawi, S Madangote, Urban Chef, International Stores zinafuata.